Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ati napenda koni kikupa mpaka moni, nikipekenya pekenya nisiwahi nichelewe.
Ebana, hii ni habari njema kutoka kwa mrembo Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya. Tunafahamu kwamba mapema tu Tanasha Donna aliweza kutoa video pamoja na Diamond Platnumz, moja kati ya video ambayo imefanya vizuri sana kwenye platform ya YouTube, na kiukweli comments zimekuwa ni nyingi kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna ni mmoja kati ya watu ambao anapenda sana midundo ya Jamaica, na moja kati ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana kuitizama kwa wingi video hii hapa ambayo ameweza kuiachia ni kutaka kufahamu ni kitu gani kipi ambacho ameweza kutuletea. Ukiachana na kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano, lakini wameweza kuleta kitu kipya kabisa, nyimbo yao ya Gere, nyimbo ambayo imeweza kuwafurahisha watu wengi sana. Lakini what's the good news ni kwamba Tanasha Donna ameweza ku break up rekodi nyingine tena. Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanakifuatilia sasa kwenye mitandao mingi ya kijamii, hususan tukiangalia mtandao wa YouTube ambao umekuwa na unatumiwa na wasanii wengi sana, na wasanii wengi wamekuwa wakishindana katika viewers. Sasa Tanasha ambacho kimeweza kuwafanya watu wakazidi kumpenda zaidi ni kile ambacho kimeweza kuonekana ndani ya masaa machache sana, Tanasha Donna ameweza kufikisha viewers milioni 1. Moja kati ya taarifa njema sana, na ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kutoa pia comments nyingi na kutaka kufahamu ni sababu gani huenda imemfanya Tanasha Donna akawahi kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 14. Nikwambie tu kwamba video hii hapo ya Gere ambayo imeweza kuachiwa leo ilipostiwa kwenye channel ya Diamond Platnumz, na tufahamu tu kwamba hawa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, ni wapenzi na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja, na tunaweza tukaongezea kitu kingine hapa ni kwamba wamefanya kazi pamoja, na ni kitu ambacho mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond Platnumz pamoja na Tanasha walikuwa wanatamani kuona kitu kama hiki hapa. Ni moja tu kati ya wimbo ambao upo kwenye EP ya Tanasha Donna Oketch ambayo aliweza kuizindua nchini Kenya, na ni moja kati ya kitu ambacho pia kiliwashangaza watu wengi sana kuona kwamba Tanasha Donna amefanya kazi pamoja na mpenzi wake. Na kitu ambacho aliweza kuannounce Tanasha Donna ni kuhusiana na ujio wake mpya wa nyimbo hii hapa ya Gere ambayo imeweza kufanya vizuri sana, na kiukweli mapokezi yamekuwa makubwa sana. Na kama umefanikiwa kuitizama video hii hapa, unaweza ukagundua kwamba Tanasha Donna ameweza kubadilika katika engo tofauti tofauti. Yani ukimweka katika video ambayo ameweza kuifanya labda modo mwingine anaweza asifiti. Kwa Tanasha Donna imekuwa rahisi sana, mbali na kwamba alikuwa na mtoto wake. Moja kati ya clip ambayo imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba wakati anaishuti hii video ya Gere akiwa na Diamond Platnumz, Tanasha pia hakumwacha mbali mtoto wake Nasib Junior JR aliweza kuwa naye, na watu wakawa wanajiuliza amewezaje kufanya kazi akiwa na mtoto wake. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo dada huyu hapa amekuwa akijituma sana katika kazi zake, na amekuwa akionyesha kwamba watu inabidi tu wamkubali kwamba anafanya kazi, lakini anaweza akafikisha muziki wake sehemu ambayo anaitaka. Alipata comments nyingi sana za kwamba hawezi kufanya mziki, bora aache amlee mtoto wake na vitu kama hivyo, na watu wakazungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye kufanya kazi ya muziki. Comments zilikuwa ni nyingi sana, lakini Tanasha Donna tunamuona mpaka leo hajaacha kabisa kufanya kazi yake ya muziki, na amewaprove watu kwamba anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi. So mwimbo wake huu wa Gere ni moja kati ya wimbo ambao umefuatiliwa kwa wingi zaidi na kwa muda mchache, as I told you, umeweza kufikisha viewers milioni 1. Moja kati ya malengo ambayo kila msanii ambaye anatoa nyimbo na kuiposti kwenye platform ya YouTube anategemea mambo mazuri kama haya. So comment pia zimekuwa nyingi kuhusiana na viewers ambao wameweza kuwapata Tanasha. Wengine wanahisi labda ni kwa sababu ameiposti kwenye channel ya Diamond Platnumz, lakini pia wengine wanasema nyimbo tu yenyewe ni nzuri na ndio maana imefikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa machache hayo. Ni ndani ya masaa 14, yani hata haijafikisha one Day, lakini imefikisha viewers milioni 1, na kama ikifikisha one day itakuwa na viewers milioni 1 na zaidi huko. So ni moja kati ya malengo ambayo nimekwambia hapa, wasanii wengi sana wanakuwa wanatamani kuyafikia, lakini kwa Tanasha Donna wengine wanasema imekuwa rahisi sana kwa sababu ameposti kwenye platform ambayo ni ya Diamond Platnumz, na tunafahamu ukubwa wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana na amekuwa akifuatiliwa na mataifa mbalimbali, na kiukweli hii haipingiki. Labda inaweza ikawa ni sababu ya Tanasha Donna kufikisha hao viewers, lakini kitu kingine ni kwamba kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna ni kikubwa sana, ni mapinduzi ya muziki na kuweza kuwaonyesha kwamba warembo wengine ambao wanafanya muziki wanaweza wakafikia malengo yao, na ndio hiko kitu ambacho inaonekana wazi ilikuwa ni target ya Tanasha Donna. Na wengine wakasema kwamba labda angeiposti kwenye platform yake peke yake, yani channel yake ya Tanasha Donna, ingemuongezea labda fan base na vitu kama hivyo. Lakini kitu kikubwa ambacho labda Tanasha Donna alikuwa amekitizama hapa na alikuwa amekiplani ni kuweza kufikisha muziki wake sehemu husika kwenye mataifa mbalimbali, na ndio maana uliona comments tofauti tofauti, na kuna watu wengi walitamani sana waweze kuitumiwa hiyo nyimbo baada tu ya kuwa imepostiwa, na kuna watu wengi wamefuatilia hii nyimbo kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho kiukweli hakikutegemewa kwa asilimia kubwa. So story ni kwamba Tanasha Donna ameweza kufikia malengo ya wasanii wengi ambao wamekuwa wakifanya muziki na wamekuwa wakitoa nyimbo zao. Wengi wanatamani sana ku reach goals, kufikia viewers milioni 1 kabla ya masaa yale ambayo watu wanakuwa wanazungumzia sana. Unajua ukifikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa machache sana kama ambavyo ameweza kufikisha Tanasha Donna, ni rekodi mpya ambayo ameweza kuiweka, na ni kitu ambacho kimeweza kupostiwa pia kwenye peji tofauti tofauti za Instagram kuonyesha wazi kwamba this is respect, yaani wametoa heshima kwa kila ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya. So ni moja kati ya mambo ambayo tunapaswa kusema kwamba Tanasha ameweza kufanikiwa, na ni wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya nyimbo wa kike, tukiwazungumzia hapa, wamekuwa wakifanya nyimbo lakini hawafiki pale ambapo wanapahitaji. Lakini kwa Tanasha imekuwa rahisi kwa sababu ametumia pia fursa kutoka kwa mpenzi wake Diamond Platnumz, na hii ndio inaitwa win-win situation. Unajua hapa Tanasha Donna ameweza kufanya kitu kizuri sana, yani mbali na kwamba tupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini sasa tunaangalia njia nyingine ambayo tunaweza tukanufaika zaidi. Ndo hapo ambapo tunarudi kwenye msemo wa kwamba mwanamke sio goalkeeper, na Tanasha Donna ameweza kuonekana wazi kwamba yeye sio goalkeeper, anafanya kazi kwa bidii, na hizi zinaweza zikawa ni idea zake yeye mwenyewe, labda unajua wanakaa pamoja kitandani, wanalala na nini moja, wanaamka pamoja. Kwa hiyo huenda Tanasha Donna aliweza kutoa idea kama hii, baby, labda tuposti kwenye channel yako ya YouTube, inaweza ikawa ni njia rahisi zaidi ya kufikisha muziki wangu katika engo tofauti tofauti, katika mataifa tofauti tofauti, kwa sababu wewe pia umekuwa ukifuatiliwa. Sasa ni kitu ambacho sio cha kuzungumziwa sana, cha kuuliza sana, kwa nini Tanasha Donna ameweza kuiposti video yake kwenye channel ya Diamond Platnumz. Kitu ambacho unapaswa kufikiria hapa ni kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz ni watu wa aina gani? Ni watu ambao wapo kwenye mahusiano na ni watu ambao wamepata mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatupaswi sana kukizungumzia katika namna ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza. Habari njema ni kwamba Tanasha Donna ameweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 14. Tunaweza tukampa hongera zake nyingi sana mrembo huyu kutoka nchini Kenya, ambaye kiukweli amekuwa na upinzani mkubwa sana. Mashabiki wengi wamekuwa hawampendi. Hapa tunaongelea zile timu ambazo ni Zari, timu za Wema Sepetu, timu za Hamisa Mobetto, ambao wamekuwa wakitamani kumuona Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano na wanawake hao. Lakini ukisikiliza na kuitizama video vizuri ambayo Tanasha Donna ameweza kuiachia, unaweza ukagundua kuna vitu gani ambavyo vimezungumziwa humo ndani. Kuna watu ambao inaonekana ni wazi wanaona gere kwenye mahusiano ambayo yupo Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, na pia kitu ambacho kinaonekana wazi ni ujumbe fulani hivi ambao wametumiwa watu. Kuna story ambayo way back ilikuwepo kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kumwacha Tanasha Donna Kenya, story ambayo ilitrend sana, watu walizungumzia sana, na Watu wakawa wanaamini kwamba Diamond Platnumz alimwacha kule kwa sababu ya ugomvi ambao labda ulitokea, na inasemekana kwamba labda Diamond Platnumz aliweza kumchiti Tanasha Donna wakiwa Kenya. As a result wakagombana na nini, ndio maana Diamond Platnumz aliamua kurudi Tanzania. Sasa baada ya ukimya huo, kukawa kuna stori nyingi sana za udaku ambazo zinaonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya hilo tukio na kukimbilia Tanzania kuendelea na mahusiano na wanawake ambao alikuwa nao. Sasa kwenye nyimbo hii hapa ni majibu tosha kwa wale ambao walikuwa wanahisi hivyo na walikuwa wanaamini kwamba Diamond Platnumz na Tanasha wataachana kwa sababu ya hizo story, na ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ameweza kumchiti Tanasha Donna Oketch. So kwenye nyimbo hii ambayo imesimama kwa jina la Wanaona Gere imewajibu watu wengi sana ambao walikuwa wanaamini hayo mambo ambayo hayakuwepo kabisa, na Tanasha ameonekana yuko happy sana kwenye nyimbo hii hapo, ametulia kabisa na ameweza kuitendea haki. Unaweza pia nao ukaniambia kwenye segment ya comment ni kitu gani ambacho unaenjoy kuitizama video ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ya Gere. Ni kitu gani ambacho umefurahishwa nacho kutoka kwa mrembo Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya. Na pia unaweza kudondosha comment kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Tanasha Donna kuweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 14 kabla hata siku moja haijafika. Dondosha comment yako hapo chini, alafu utakuwa umefanya kitu cha maana zaidi kama ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.